Huzuni iliyotufikia hivi punde ni taarifa ya kifo cha ndugu yetu Humphrey Magwira. Yes, na tumesogea eneo husika ama hapa kama unavyoona ni kwa bibi yake ndugu yetu Humphrey Magwira ambaye amefariki dunia kwa kupigwa risasi nchini Marekani, na alizaliwa tarehe 5 lakini pia amekufa tarehe 15, ana umri wa miaka 20. So bado hatujajua mazishi yatakuwa lini, lakini bado tunaendelea kukusanyia taarifa zaidi, lakini pia tutapiga story na ndugu na wanafamilia wa ndugu yetu Humphrey Magwira. Tupo kipande cha Kijitonyama kukukusanyia taarifa zaidi. Bana, yes, tupo pande fulani kukupa pointi tatu za nguvu, na tupo kipande fulani ambacho kimetusogeza hapa kupiga story na ndugu ama wanafamilia wa ndugu yetu Humphrey Magwira ambaye ni kijana ambaye amefariki nchini Marekani, na kuna vitu vingi ambavyo tunataka tujue. Tupo na moja ya wanafamilia wa ndugu Humphrey, tutapiga naye story mbili tatu, so kaa karibu kupata kujua vitu vingi zaidi, au sio? Heshima yako.
Marahaba, jambo.
Si jambo. Pole kwanza kwa msiba.
Asante sana, asante.
Kwanza tuanze kidogo kuhusiana na ndugu yetu Humphrey Magwira. Humphrey Magwira alizaliwa tarehe ngapi?
Humphrey alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2001.
2001. Kabla ya kwenda nchini Marekani alikuwa anaishi Tanzania.
Yes.
Aliondoka akiwa na umri gani kwenda Marekani?
Akiwa na miaka 12 I think. Ya maana ameondoka 2012.
Akiwa na darasa la ngapi?
Alikuwa amemaliza la sita Academy International School Mikocheni.
Okay, so akaenda kule kuendeleza na elimu ya high school.
Yes, aliendelea kuendeleza.
Na chuo pia akasomea nchini Marekani.
Yes.
Okay. Moja ya taarifa tuliyoipata ni kuhusiana na ndugu yetu kupigwa risasi na kijana fulani, lakini hatujajua nini chanzo cha yeye kupigwa risasi na vitu vingi sana tunataka kujua kuhusiana na kifo hicho ama tukio lilikuweje siku hiyo ya ndugu yetu hadi Humphrey akapigwa risasi.
Taarifa ni kama ulivyosikia kwenye vyombo vya habari na mitandao tofauti, ni kwamba alikuwa kwenye gari, ni kama kwenye movement, ni foleni hivi, akagonga gari la mbele yake, aliyekuwa na drive mbele yake, akashuka na kumshambulia na risasi.
Ilikuwa ni karibu na nyumbani.
Yeah, sio mbali sana na nyumbani.
Okay. So kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tumepata taarifa kuwa ndugu ama wanafamilia wameanzisha harambee ya kuchangia ili turudishe mwili nchini Tanzania ili tuje kumzika ndugu yetu Humphrey Magwira. Ni kweli ama?
Yeah, ni kweli kama ulivyoona kwenye mitandao ya kijamii, tunajua kuleta mwili kutoka nje ni gharama, kwa hiyo Watanzania waliguswa wakaamua kusupport na kutushika mkono.
So mtu anayetaka kuchangia sasa hivi katika harakati hizi za kurudisha mwili anaweza kuchangia kwa njia gani?
Kwa hapa Tanzania mimi naitwa Janet Kuyangana na nimetoa namba zangu pale 0715 447436 na pia kuna namba ya Voda 0754 447436.
Tumeona kuna picha ambazo zinasambaa kwenye mitandao zikimuonesha akiwa katika harakati za kucheza mpira. Alikuwa mchezaji mzuri wa mpira.
Sana alikuwa anapenda sana michezo sana, yeah.
So alikuwa kule kwenye harakati pia za mpira.
Alikuwa anasoma lakini kama kijana alikuwa pia anacheza na mpira katika akiwa chuoni.
Klabu ya shule.
Yes.
Okay. So kitu gani ambacho watu hawakijui kuhusiana na ndugu yetu Humphrey Magwira?
Yaani wajue kwamba tumepoteza mtoto ambaye unaweza kusema talented, yani kwanza ni bright, mtoto msikivu, mtoto ambaye mwenye maono, ana dream nyingi, yani kwa ufupi kama familia tumepoteza.
Poleni sana ndugu.
Asante sana.
Okay, ni nani yake Humphrey?
Mimi ni mama mdogo, nazaliwa na mamake kabisa.
Unaitwa Janet?
Naitwa Janet ya.
Janet?
Janet Kuyangana.
Okay, tulikuwa na mama mdogo wa ndugu yetu Humphrey Magwira anayefahamika kama Anet
Janet Kuyangana.
Janet Kuyangana, na tumepiga naye story mbili tatu, lakini pia tumepata kufahamu vitu ambavyo hatukuvijua. Lakini bado tunapiga story na ndugu na wanafamilia wa ndugu yetu Humphrey Magwira. So kaa karibu na sisi, nia ni burudani kupata taarifa zaidi. Sana out I. Yes, kwa maoni yoyote na ushauri wowote unaweza kudondosha hapo chini ili tuendelee kusoma na kimtindo, lakini pia usisahau kusubscribe kisha unabonyeza alama kengele kupata habari na taarifa zaidi. Sana out I.